Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lililotukuka, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina ambalo tumepewa wanadamu, jina ambalo ndilo jina pekee liwezalo kutuokoa, liwezalo kutufanya kuwa huru, liwezalo kutuinua kutoka chini kwenda juu, liwezalo kutufanyia kila wepesi katika maisha yetu, jina la Yesu. Ninakusalimu katika jina hilo mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina hilo msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina hilo mtazamaji wangu. Mungu akubariki, Mungu azidishe baraka katika maisha yako. Nakushukuru tena kwa sababu unaendelea kuwa pamoja nami. Siku ya leo nataka tujifunze kitu kimoja. Somo ni Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tutaenda kusoma katika Mathayo sura 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaambia ninyi, niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hili ni agizo ambalo Mungu alikuwa anawaambia wanafunzi wake baada ya kukaa nao muda wa miaka 3.5, baada ya kufanya nao kazi, baada ya kuwafundisha maneno mengi, baada ya kuwaelekeza vitu vingi kwa vitendo. Sasa amekufa, amefufuka, amewatokea tena, anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kama nimepewa mamlaka yote, basi sasa enendeni ulimwenguni kote, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, mkawafundishe, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mwishoni anasema, mimi Yesu nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kilimfanya aseme yuko pamoja nao ni ile hali ya wao kukubali kutoka na kwenda kupeleka injili mahali. Haleluya! Kama wasingeweza kutoka na kwenda kupeleka injili, maana yake asingekuwa pamoja nao. Lakini kwa kuwa walitoka kwamba enendeni mkapeleke injili, mtakapokuwepo huko sasa mimi nitakuwa pamoja na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba pale tunapokubali maelekezo ya Mungu, kufanya vile Mungu anavyotuamuru tufanye, Mungu yupo pamoja na sisi. Lakini pale tunapokiuka maagizo ya Mungu, anatuambia tufanye hivi, sisi tunafanya vile, ni wazi kwamba Mungu hayuko pamoja na sisi. Ule utii wetu kwa Mungu, na ndio maana katika Isaya 1 mstari wa 18 na 19 pale anasema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtangamizwa kwa upanga. Kila jambo tunalolifanya katika maisha yetu lina matokeo. Swali, je, jambo unalolifanya litakuletea matokeo mazuri au litakuletea matokeo mabaya? Haijalishi wewe ni nani, hata kama ni mtu mkubwa, hata kama una jina kubwa, ukifanya dhambi, ukifanya uasi, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Haijalishi wewe ni nani. Tunaye mwanaume mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye miaka yake yote alioishi miaka 33 na nusu hakuwahi kutenda dhambi, yeye peke yake. Lakini kwa kupitia yeye hakutenda dhambi, lakini alikufa kifo cha mwenye dhambi. Waliokuwa wanapaswa kusulubiwa walikuwa ni wenye dhambi, waliolaaniwa, lakini yeye alikubali kubeba laana yangu na laana yako, ili kwamba sisi tupokee baraka. Yeye akachukua ile laana. Kitendo cha kupigiliwa pale msalabani, maana yake alikubali tuliokuwa chini akatunyenyua juu, tuliokuwa hatuna majina akatupa majina. Wengine tulikuwa tuna majina mabaya, wengine waliitwa wazinzi, waliitwa majambazi, waliitwa waongo, waliitwa majina ya ajabu, lakini akatupatia jina moja kwamba mtaitwa Wakristo, mtaitwa watoto wa Mungu aliye hai. Mungu atakuwa pamoja na wewe pale utakapokuwa tayari kuyatii yale anayokuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo langu ni nini? Nyakati tulizo nazo na siku tulizo nazo, tupo mwishoni. Yesu yu karibu kuja. Wakati wowote, saa yoyote, Bwana anaweza kuja. Ewe ndugu yangu ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, ewe ndugu yangu ambaye bado hauoni umuhimu wowote wa kumpa Kristo maisha yako, ninakuomba kwa jina hilo hilo ambalo nimekusalimia, ndilo jina pekee ambalo linaweza kukuweka huru. Kuna vitu vingi ambavyo yawezekana unaviona kwamba viko huru, viko sawa katika maisha yako, lakini kama uko nje ya Yesu hauko salama. Sikiliza mfano mmoja. Tunazo hizi balbu za umeme. Hii balbu hata kama iwe kubwa kiasi gani, lakini kama hujaiconnect kwenye umeme haikusaidii kitu, yani haiwezi kuwaka. Lakini kama utaiconnect afu utaruhusu umeme uende, itawaka. Hata uwe na balbu kiasi gani, kama uko gizani, hiyo balbu yako haikusaidii chochote. Hata uwe na jina kiasi gani, kama hauna Yesu, hilo jina ni bure. Hata uwe na mali kiasi gani, hata uwe na vitu vingi kiasi gani, lakini kama hauna Yesu ni bure. Mpokee Yesu, abadilishe historia yako, abadilishe maisha yako, akupe mwanzo mpya. Maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha, tazama yamekuwa mapya. Na wewe leo ni saa yako, ni wakati wako. Unaweza kumpa Kristo maisha yako, unaweza kumpokea Yesu kwa imani ndani ya moyo wako. Maana anasema tazama, nipo mlangoni nabisha, yoyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, nami nitakaa pamoja naye. Kwamba tusipofungua mlango, Mungu hawezi akakaa, hawezi akaingia ndani yetu. Lakini tunapofungua mlango, yawezekana hauelewi utaanzaje. Ni tendo la imani tu. Mwambie Bwana, nimechoka maisha ya dhambi ninayoyaishi, nimechoka hali ngumu ninayoishi, nimechoka wakati mgumu ninaoishi kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya vitu ambavyo sivielewi. Naomba sasa uingie ndani ya moyo wangu, naomba ukaribie kwangu sasa, naomba uingie kwangu sasa. Nimeufungua moyo wangu sasa, nimekubali kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mpendwa, Mungu wetu amesema niite nami nitaitika. Kwa hiyo utakapomwita ataitika. Utakapoonyesha unyenyekevu wako kwamba unamhitaji Mungu katika shida ulionayo, katika hali ulionayo, unamhitaji Mungu. Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye huruma, Mungu anatupenda kuliko upeo, Mungu anatupenda zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tunavyofikiri. Paulo katika Waefeso 3:20 anasema atukuzwe yeye anayejibu kuliko, yani zaidi Ya vile tuombavyo, zaidi ya vile tuwazavyo. Mungu wetu anajibu zaidi ya vile tunavyoomba sisi. Yawezekana nimeomba kwamba nataka nifike maili 1, lakini Bwana anaweza kujibu nikafika maili ya 3. Yawezekana nimeomba kwamba Mungu nataka kiatu, lakini Bwana anaweza akanipa kiatu pamoja na suti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ulionayo jiulize, kama iko nje ya Yesu hauko salama. Yesu pekee ndiye salama ya maisha yetu. Yesu pekee ndiye salama ya maisha yetu. Yesu pekee ndiye anayeweza kutufanya tukawa salama. Mungu akubariki, Mungu akupe nafasi ya kumpokea yeye na kumkaribisha tena. Yawezekana ulianguka na haujui namna gani utarudi. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, utubu. Na usipotubu, anasema naja upesi, nitakiondoa kinara cha taa kwako. Hiyo heshima ulionayo kwa sababu ya anguko, usipotubu itaondolewa. Huo utajiri ulio nao kwa sababu ya anguko, usipotubu utaondolewa. Maana Mungu anataka akupe vya kwake. Mungu anataka kubariki yeye. Mungu hataki umsaidie kazi. Bwana asifiwe. Mungu akubariki, akupe wepesi, akuwezeshe katika utekelezaji wa haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mawasiliano yangu unaweza kupiga namba 0767 20 61 86. Mungu akubariki.